Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala ali wa ashabi rasulillah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumillah. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, ama kwa hakika tupo katika mwezi mtukufu, ni moja katika miezi minne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani tukufu kwamba miezi ipo 12 na miezi minne katika hiyo 12 ni miezi mitukufu. Miongoni mwa hiyo miezi mitukufu ni mwezi huu ambao tunao hivi sasa, nao ni mwezi wa Rajab. Ndani ya mwezi huu wa Rajab, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa taslia, liwazo, mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumuandalia msafara kwa ajili ya kumliwaza, msafara wa kutoka mji mtukufu wa Makka na kuelekea Baitul Maqdis, ambao msafara huu unatambulikwa kwa jina la Al-Isra. Pia akampa msafara mwingine kutoka katika mji mtukufu wa Baitul Maqdis ila Sidratil Muntaha. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amepewa misafara hii kwa ajili ya kuliwazwa kwa yale magumu ambayo alikutana nayo. Alikutana na matatizo mengi katika tarehe. Baada ya kupambana na matatizo mengi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaona ampe taslia, amliwaze mtume wake kwa kumpa safari hizi mbili, safari adhimu kabisa. Al-Isra ni ar-rihlatul ardhiya, ni msafara wa uliofanyika katika ardhi, na al-Mi'raj ar-rihlatu samawiya, msafara uliofanyika mbinguni. Misafara hii miwili kwa muumini aliyekamilika imani yake hatakiwi kuipinga. Kwa nini? Ni kwa sababu Qur'ani tukufu akhbarana bidhalika, imetuelezea sisi misafara hiyo miwili. Sasa jambo ambalo Qur'ani tukufu limeieleza, basi Muislamu hatakiwi kuenda kinyume na vile ambavyo Qur'ani imesema. Hivyo kuamini kwetu Al-Isra wal Mi'raj kwamba ni misafara ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni kwa sababu ya dalili iliyopo ndani ya kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u albasir. Dalili hii iliyopo katika surati al-Isra ndiyo inayotuonyesha kwamba msafara huu wa ar-rihlatul ardhiya ulikuwepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muda wa usiku, na ni sehemu tu, lailan, ile nakra tufidu taqlil, inafidisha uchache wa muda, ni kisehemu kidogo tu katika muda wa usiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutoka katika mji mtukufu na msikiti mtukufu wa Makka kwenda katika msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis. Lakini pia Allah akampeleka msafara mwingine katika usiku huo huo mmoja, msafara wa Mi'raj, ar-rihlatu samawiya. Na msafara huu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa dalili ya kuwepo kwake, Na sisi tunatakiwa tuamini kuwepo kwa msafara huu kwa sababu Qur'ani imeuelezea msafara huu wa Mi'raaj. Ni pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, hakika alimuona Mtume Jibril alayhi salam mara nyingine tena akimshukia. Alimuona wapi? Inda sidratil muntaha. Na sidratul muntaha ni shajaratun adhimatun jidda fawqa samai as-sabi'a. Hivyo basi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muda wa kuwa alifika mpaka hapo Sidratul Muntaha, ndipo alipomuona mara ya pili Jibril, basi alikwenda msafara huu wa pili, msafara wa Mi'raaj, kwa sababu Sidratul Muntaha inapatikana zaidi ya uwingu wa saba. Indaha jannatul ma'wa. Allah mwisho kabisa akaendelea kwa kusema laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra. Tupate kitu kimoja au viwili. Kwanza kabisa, kwa yule ambaye anaitia mushkeli msafara huu azingatie aya ya kwanza iliyopo katika surati al-Isra. Allah subhanahu wa ta'ala amesema subhana alladhi asra. Neno asra ni maana yake kwamba amempeleka, si kitendo ambacho mtume amefanya yeye mwenyewe, bali inaonekana hapo ni kuna quwwatul ilahia, amepelekwa mtume. Tukio hili arrihlatu, msafara ulitokea hadathat bil inayati ilahia, yaonekana kabisa kwamba mtume alipelekwa, sio alikwenda. Allah subhanahu wa ta'ala hakusema subhana alladhi sara abduhu, hapana, bali Allah subhanahu wa ta'ala amesema asra, amempeleka yeye. Walam yaqul sara Muhammadun sallallahu alaihi wasallam min masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, hapana, bali amesema asra, amempeleka. Lakini yeye mwenyewe mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pia yapo maneno alisema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam usriya bi, na wala hakusema saraitu, kwamba mimi nimekwenda. Hii ni dalili kwamba yaonyesha alikwenda bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika usiku huu, na ni sehemu ndogo katika usiku bila ya mushkeli ndani yake. Watukufu wa Islam, tupate kitu kimoja tu ambacho sisi tumekusudia kukielezea. Kitu chenyewe ni malengo ya msafara huu wote. Malengo yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaelezea katika aya yenye kuthibitisha kisa msafara wa Isra. Allah ameelezea malengo, lakini katika kuthibitisha Mi'raaj mwisho wa aya zile Allah ameelezea malengo. Malengo ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala, linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Na katika al-Mi'raaj Allah akasema mwishoni kabisa, laqad raa min ayati rabbihi al-kubra. Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini amuonyeshe mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayati llahi al-kubra? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mtume Muhammadi kwetu kuwa ni mwalimu wetu wa kuja kutufundisha Uislamu, wa kuja kutufundisha namna ya kutekeleza ibada. Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mtume Muhammadin kwa ajili ya kututoa katika upotevu na kututia katika nuru ya haki, nuru ya imani. Hivyo basi huyu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ndiyo mwalimu wetu, lazima mwalimu awe bora, awe juu kimaalumati kuliko mwanafunzi. Wakati mwanafunzi anapewa darsa, basi mwanafunzi anakuwa mtu wa chini, alafu mwalimu anatakiwa elimu yake iwe juu zaidi, na dalili atakazozitoa mwalimu ziwe zenye nguvu zaidi kwa ajili ya kumshibisha yule mwanafunzi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo akaona kwa kuwa mtume wetu Muhammad Anakuja kuwa mtume wa ulimwengu wote na vilivyomo ndani ya ulimwengu. Atakutana na changamoto za maswali na majibu yake, basi ampeleke katika msafara ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuonyesha baadhi ya dalili, ili mwalimu anayekuja kutufundisha baadhi ya mambo au mambo atakayekuja kutwambia, basi awe yeye mwenyewe ameyaona wazi. Hapo ndipo atakapoweza kutoa darsa kwetu kwa umakini na kwa ufasaha na kwa kujiamini pia. Ndio maana sisi kama waumini tunaamini mambo ya ghaib, lakini hayo mambo ya ghaib sisi tunatakiwa tuamini, lakini kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye kwake hayakuwa mambo ya ghaib, bali yeye ameonyeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tu tuamini mambo ya ghaib, moto, pepo, adhabu za kabri, adhabu neema za peponi. Lakini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameonyeshewa vitu vyote katika msafara wa Mi'raaj. Ameonyeshewa moto, ameonyeshewa pepo. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyohitaji mtume wake ampeleke kwake ili apate kumuonyesha mambo ambayo atakuja kuwaambia wanadamu kwamba kuna moto, basi yeye mwenyewe kwanza aanze kuona huo moto. Kuna pepo, yeye mwenyewe aione hiyo pepo, ili atakapowaeleza watu awaeleze watu katika njia nzuri na kwa umakini na kwa ufasaha na kwa uweredi, lakini pia sio katika mfumo wa kibubusa. Awaeleze watu kitu ambacho anakijua yeye mwenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio akamuandaa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumpa darsa hili, msafara huu wa kiilmu, ili mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam awe profesa wa kimaalumati ya vitendo, sio profesa wa maalumati ya kwenye vitabu. Wa ila huna aktafi wa aqulu lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.